Shalom shalom, watu wa Mungu. Leo tuna Mithali 17:13 kwamba yeye arudishaye mabaya badala ya mema, mabaya hayataondoka nyumbani mwake. Kwa ndo maana leo nakufundisha kwamba usije ukarudisha mabaya kwa mema, na hata kama mtu akufanyie mabaya, wewe usimlipe mabaya, mwombee mema. Ukiwa na mema, hakika mabaya yanamrudia yule yule aliyekufanyia mabaya, aliyekuwazia mabaya, aliyekunenea mabaya, aliyekutafasilia mabaya na anayekunenea mabaya. Maisha yako muda wote tengeneza wema, ishi maisha mema, na wala usifarakane na mtu, wala usiwabebe watu moyoni. Jipende, jithamini, jikubali, na hakika mtangulize Mungu, na usikubali uchafu uingie maishani mwako. Wewe hakika ni nuru na lazima mema ya kuandame.